Tunaenda Liverpool, England.
Mhm.
Tulipofika England, dude linarudi simenti, ushaelewa?
Mm. Mm.
Pale tukaja sisi tukachukuliwa, kuchukuliwa kupelekwa mahakamani.
Mm.
Mimi pale hamna, hawachukue refugees Mozambiki. Naona kazi inaanza hiyo pale.
Mm. Mm.
Mtanzania anachukuliwa, lakini Mtanzania anachukuliwa Mzanzibari kafu yule bwana Dar es Salaam, Mtanzania bara yule atachukuliwa vipi sasa?
Mm. Mm.
Naye kashataja kwao kila kitu, kila kitu, matatizo yake hajaongea. Shanaelewa?
Mhm.
Anaambiwa bwana, watu hao ondoka nao. Unajua simenti tena inamwaga tena siku moja tu dudi hili. Akaambiwa nenda nao hawa Spain. Unaelewa?
Napewa danadana tu.
Napigwa dandana, tukarudishwa mle melini dudi hilo.
Sasa kwani wasiwachie tu mkalikataa tu.
Yule sasa kapteni Yugoslavia mshenzi, wale Makroatia wenyewe wanasimama survival walikuwa wachu tu, ilikuwa ni poa tu, kwa sababu wenyewe hao wanajua nini wanachokifanya.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sisi ndio tunatoka nalo pale, tunakuja nalo Atletico Madrid, Atletico Madrid tunakuja nalo pale, linamalizwa simenti ya chikazaa na linachukuliwa banka la mafuta.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Kapteni ananililia mimi sasa, ananiambiaje, wewe kwa ajili gani msikubali kama wewe Mtanzania?
Mm.
Mimi nakupeni hela mrudi Tanzania.
Mm.
Ili jahazi sasa hivi alirudi tena Afrika, no more Afrika. Ili sasa hivi nakwenda zake Amerika huko huku tena alirudi kwenu, nyinyi hamtaki. Jahazi likizama ili itakuwaje?
Mm.
Eh? Hamna insurance nyinyi, itakuwaje? Bwana sio poa tu. Mzee kichwa kinamuuma, jahazi kichi. Sasa tunatoka zetu pale Atletico Madrid, maneno wapi sasa? Tunaenda Montevideo Uruguay huko.
Uruguay, aha.
Mwendo kama siku si 30 siku mwezi mzima, mjazi unapogoma unajitikitiki.
Mwezi mzima hiyo na nusu na robo.
Kapteni anasema watu angalia, anakuja deki. Magogo, acheni kazi. Twendeni juu. Nyinyi kwa ajili gani mimi kwa ajili gani mseme nyinyi? Nyinyi si watu wa nchi moja nyinyi. Eh? Mtapendaje watu nchi mbalimbali? Mimi si watu wa nchi mbalimbali. Sisi tulikutana tu.
Unazidi kumchanganya captain.
Alafu kapteni mwenyewe ndio first time anapanda jahazi.
Mm.
Sisi mpaka Montevideo Uruguay.
Mm.
Tulifika Uruguay kabisa ile simenti yote.
Mm. Mm.
Tumekaa pale kama siku 6 hivi. Jahazi inatoka pale tunaenda Buenos Aires Argentina.
No.
Jahazi inazidi kupogoma sasa.
Na mmetembea si mchezo yani.
Inafuata nini? Ngano.
Mm.
Tumefuata ngano, tunatoka zetu pale sasa tunaenda zetu Peru.
Da.
Lima huko Kalawa huko.
Mwanangu mmezunguka.
Yaani nani kudondoka tu tumeenda Kalawa, tukaenda na Lima.
Amruki tu mkatasema kuruka kwenye hizo nini kweli.
Sasa watu hatuelewi sasa, tushakuwa sisi different pale nchi mbili.
Mhm.
Kapteni akachanganyikiwa kwa nasubiri. Jahazi sasa tofauti Peru kule jahazi mmaliza mzigo.
Mm.
Tukatoka pale tukaenda zetu wapi sasa?
Mhm.
Sehemu moja Chile.
Chile, eh?
Takodela, Tocopilla, Tokochina, Santiago. Zote Chile hizo.
Mhm. Mm.
Poti zake zile. Dar es Salaam, si Mtwara, wapi wapi.
Mm.
Unajua zile.
Aha, endelea mwaga moto, aha.
Tunatoka na hapo.
Aha.
Tunachukua fish miliki sasa.
Aha.
Jahazi inaenda zake wapi? Germany.
Aha.
Hamburg.
Mm.
Sasa kapteni akaona subiri. Kuna nini mimi sina shuka hivi?
Mm.
Au huyu bwana, jahazi sina shuka lile.
Aha. Eh.
Mimi naingia zangu Cape Town banka, afu napogoma juu jahazi naenda Europe kweli.
Eh. Eh.
Sasa mimi nashuka huko huko, afu naingia South Africa banka.
Eh. Eh.
Afu napanda juu Germany.
Eh.
Hawa mimi nawapeleka pale pale South Africa. Kapata kilio sasa.
Yeye.
Unaelewa?
Aha.
Jazi pale imekula fishi miliki. Unaelewa? Katupiga shopping la maana. Unaona mimi kwanza kweli shopping nikaona vipi mzee huyu?
Leo kapiga shopping leo?
Katupiga shopping huyu. Kafurahi hivi kumbe mwanzo akasemia nawarudisha pale pale hapo. Jasi nashuka hivi, afu linapanda.
Mm. Mm.
Basi kaliingiza pale pale kiti kiti kiti. Cape Town tu. Kafuata banka hapa. Alafu kaambia bwana mimi ninachawa, niliwachukua hapa hapa debeni.
Mm.
Wa South Africa kwa walitoka hapa hapa South Africa. Hiyo ndio South Africa, Tanzania tunawajua. Wameongea ongea nini nini, umechukua mahela yale. Au vipi bwana? Umetushusha. Shanaelewa?
Mhm. Mm.
Katika kutushusha.
Mm.
Sasa mimi nashangaa, wakutushusha, tukiwa tuna mabegi begi nini?
Eh.
Tunatoa ndani ya gari, kuna vibabu viwili.
Eh. Eh.
Wale vibabu wavutu unatumika wamebonga mijitu nini, afu kuna mabegi, afu ule mzee yule alitugia dala 800 800.
Shakugodo eh. Mm.
Mimi namwambia mwenzangu ni Magego, tukimbie hapa katika roboti, tutoke tu katika madirisha tukimbie. Magego anambia mjaji, mimi naenda nyumbani,
Shachoka kuzunguka nami.
ndio kutoka meli mimi.
Miezi mingapi mlikuwa mnazunguka?
Tumezunguka nalo miezi 11.
Miezi 11 mwaka unaenda huko.
Tulikuwa nalo ile mbaya, tulikuwa tumebonga mijitu.
Mhm.
Magego anambia bwana, mimi narudi nyumbani.
Yaani kama jela hiyo.
Tunafanya makazi nini kila kitu.
Mhm.
Mimi narudi nyumbani.
Mm.
Unaona bwana, narudi nyumbani haya.
Mhm.
Na mle ndani ndio kwa tunaishi mimi katika ile meli.
Mm.
Yule bwana alikuwa anapendwa sana. Mimi sipendwi.
Mm. Mhm.
Unajua kutokana na nini?
Mm.
Wale mabwana si Waturuki, Waturuki si Waislamu.
Mm.
Yule alitaja Muislamu, mimi nitaja Mkristo. Basi bwana wangu nilikoma.
Ulipojilonga.
Bora nikajifaa mpaka dini nibadilisheni basi. Kumbe mimi Muislamu vile vile. Sema kutokana na ule Mozambiki watu wengi wa Kikristo nikajifanya na mimi Mkristo basi we.
Ah.
Unabwaza kama naweza nikakata na kiti na wewe kafiri wewe kaa chini bwana. Yule tao
Ukatamani ubadilishe dini urudi tena mara pili.
yule ta kumwambia siku akae chini amwambie.
Mm.
Na kitu akituletea kwanza anaanza kupewa yule.
Mm. Muislamu kafiri.
Muislamu afu ndo anapewa mimi. Ni kafiri. Huyu kafiri huyo. Anakula nguruwe, anafanya nini na makafiri hao.
Kumbe Muislamu.
Yaani kikiletwa kitu kwanza, kumbe mimi Muislamu, yaani kikiletwa kitu hivi hata nguo.
Mm.
Wanaanza kumpa yule. Alafu ndo mimi nipewe. Yaani hapo yule chagua hapo. Achagua anachotaka, alafu zilobaki ndo natibiwa mimi.
Kwa sasa kwambia tukimbie.
Nikamwambia bwana sikiliza, tukimbie. Ambia Njadi bwana, mimi bwana narudi nyumbani. Kaambia unarudi nyumbani? No sweat kama unarudi nyumbani. Na huyu bwana. Sirudi nyumbani. Poa mna. Sasa sikiliza. Ona unaelekea nyumbani. Mabegi haya hapo chukua. Rudi nyumbani. Begi hizo chukua. Mimi nawaacha hawa.
Mm.
Mimi kweli katika nani? Katika mataa na nani nakimbia, naruka dirishani huyo.
Mm.
Na lazitaja nikimbiza.
Mm.
Fanya watu wazima.
Mm.
Yule bwana huyo amempeleka huko wenyewe wanapojua wakamrusha kaenda Bongo.
Mhm.
Mimi sasa nimekuja zangu tauni maskani, mtana wa Bongo, pale kuna unga.
Mm. Mm.
Najua unga kitu kingine sana.
Mm.
Hizo siku zote nilikuwa nishapona hizo.
Mhm.
Lakini siku ile kama maskani tunamuona nyege tayari.
Za unga.
Wa unga navuta. Ndio maana ambaye unga mtu akitaka kuacha usimforce.
Mm.
Jaribu tu kumpa ushauri. Ushanielewa?
Mm.
Lakini ukimforce mtu unga aache, unaweza ukamua au ukafanya chochote.
Umuoni mtu anakaa jela bwana miaka miwili mitatu, sikia avuti unga, sikia anatoka tu, sikia anawachiwa tu, analinga maskani, akifika anajifanya na rosto.
Mm. Hawavuti unga.
Sio alifanya na rosto, ana rosto kwa sababu kashafikiria ule ushamwingia na nini tena, ana utamani na kweli anagonga anagonga, siku mbili gari limewaka tena.
Mm. Wanautamani.
Unaona,
Hivi kama sasa hivi ukiambiwa urudi kwenye unga, utarudi kwenye unga tena?
siwezi sasa hivi mimi kurudi katika unga kutokana na sasa hivi nishakuwa mtu mzima na akili zangu, na nishaona balaa zake, na nishaona madhara yake, na nishaona uchungu wake, na nishaona uboje wake, na nishaona huu hauna faida, umeniharibia maisha yangu yote.
Madhara umekuharibia maisha yako yote. Hivi sasa hivi una miaka mingapi sasa hivi yani?
Sasa hivi mimi hapa nilipo sasa hivi mimi na miaka 55.
Mm. 55. Mashaallah.
Na miaka 55.
Aha.
Unaelewa bwana?
Mm.
Basi tena nikaanza kuvuta unga, kuvuta unga, kuvuta unga yangu natumia nafanya nini? Mara gari limewaka tena.
Tena.
Vuta unga, vuta unga, vuta unga, vuta unga, na hela zimekwisha. Inabidi hapo nini?
Ndote hela utawana sasa.
Hela sasa za kuhonga. Na waona wana pale, lakini pale sina vuta unga na wananijua wana kama huyu mwenzetu mtu wa kazi fresh tu, lakini pale mimi kwanza ninazo zile dola navuta unga wangu natulia na waangalia tu hapo.
Mm. Natulia. Kuna mtu mmoja ulimwachia gari, si nchi gani, si Mozambiki, si ulimwachia gari yako, si Mozambiki, si
Kida
kitu kama hicho. Naona alicomment kwenye YouTube, aliambia mwanangu aliniachia gari huyo, si nini, si
Kida mtoto mmoja Kinondoni,
ulimwachia gari
huyo naye nitakwambia balaa zake.
huyo
Mimi ilibidi pale sasa uteja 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 uteja, nikaanza kuiba
kuiba tena.
kuiba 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 kuiba, nikapata hela.
Mm.
Unapopata hela nikapanga.
Mm.
Kati ya kupanga hela ninapopata nikanunua gari, nikanunua gari ingine.
Mm. Mm.
Ushanielewa bwana?
Mm.
Sasa mimi sasa
Mm.
siku hiyo tumekwenda lodi huko kwenda kuiba, mara noma,
Mm. Mm. Mm.
ushanielewa, bonge la noma.
Mm.
Mimi nimepigwa risasi, ushanipata na noma, na nimekamatwa vile vile, inabidi nipelekwe hospitali.
Mhm. Mm.
Katika kupelekwa hospitali nikawa mimi nalindwa,
Mm. Risasi yako ilipigwa?
nipigwa risasi sasa ya mkono na ya mguu.
Mm. Ya mguu baada ya mkono huu hapa huu.
Huku je nipigwa hapa, nipigwa
Mm. Hii ndio hadisia ilivyopigwa hii.
nyingine hii hapa hii sijahadisia, nikapigwa na hapa palioni, inabidi mimi sasa na nimekamatwa, niko zangu wapi?
Mm. Mhm. Kwenye paja. Mm.
Hospitali.
Mm.
Nilipokuwa hospitali nikawa nimepigwa pingu lile,
Mm. Mm.
shanaelewa, lakini mkono huu nimewekwa ogo, mguu sijavunjwa mguu, nimepita katika nyama,
Mm. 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 Mm.
unaelewa, nimefungwa mabendeji.
Mhm.
Sasa na pingu lile kubwa lile la kugurulika lile.
Mm.
Kwa hiyo ninapotoka kwenda chooni wananifungulia ya kitanda kule, twende naenda chooni. Hapo hapo kwa kitanda changu na choo kama hicho huko, kama hivi tulipo humu ndani, choo hicho hapo.
Mm. Mm. Mm.
Wao maskari wanakuwa wamekaa kama hapo ulipokaa wewe, maskari wawili.
Mm.
Kumbe pale kuna kidirisha chooni, kidirisha kidogo dogo, lakini wao wanajua hapa hamna mtu kupita, mtu hawezi kupita.
Chooni. Mm. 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 Mhm.
Sasa mimi na ile ya rosto kula siwezi, na yale mawazo ya kusema mama yangu nakwenda jela mimi sasa, nazidi kukonda na damu ile iliyomwagika, nimekuwa mdogo mdogo, unanielewa?
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Kule nyumbani ndio nimwache huyo ndugu yangu bwana Kida,